Naam, hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu pendwa kabisa. Simulizi inakwenda kwa jina la My Work, yaani kazi yangu, lakini hii ni Mtungi Simulizi. Nikukumbusha nyuma kidogo tulipoishia sehemu ya 3 ni pale binti analia baada ya kugundua jamaa anamsaliti. Kila mtu anajifunika shuka lake. Ilikuwaje? Basi nikukaribishe tu uweze kutega sikio lako uweze kusikiliza nini kilifuata. Msimuliaji wako ni mimi Trishi. Karibu. Baada ya binti kulia kwa muda mrefu, aliamua kutembea kutoka pale alipokuwa kaenda mpaka kule porini alipokuwa amemfuata Clay muda ule. Binti alitembea kwa akilia baada tu ya kushuka kwenye pikipiki na kusimama kando ya vichaka. Mungu nisaidie, alisema huku akipatizama ndani ya msitu, alafu akaanza kutembea. Lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha amekwenda kuitafuta ile simu yake. Uoga ulimjaa sana. Aliogopa kama akikamatwa na wale watu watamuua. Alikuwa na taarifa kwamba waliuawa wote kwa muda ule. Alizidi kutembea huku akihuzunika. Kama ni kufa nife tu, ila sikubali, lazima nimkomeshe, alisema binti kwa wivu. Maana amejana anamtendea kila kitu haelewi. Kazi yake kutoka na kila mwanamke ambaye anamuona. Alijiuliza mwenyewe kwa sauti ndogo na kuzidi kutembea katikati ya msitu ule uliokuwa ukitisha sana. Alisogea katika giza. Kagiza ni kameshaanza kutanda hivi. Ni wapi? He Mungu nionyeshe njia, alisema mtoto wa kike huku akitizama chini eneo lile alilopiga magoti muda ule. Binti aliinama huku akipekua majani na kukuta ile shimo limejaa maji. Bila woga akazamisha mkono ndani ya dimbwi na kutoka na simu yake imeloa na kutoa simu yake, alafu akainuka huku akaitizama. Mara akaona viatu vya mwanajeshi chini. Akainuka uso kwa uoga. Shikamoo, habari yako? Alipata kigugumizi cha ghafla baada ya kumwona Mjeda mbele yake. Mjeda hakujibu chochote, alikuwa anatafuna mirungi taratibu huku mkononi kashika bonge la mtoto, yani bunduki. Binti alimtizama sana, lakini jamaa alikuwa anazidi kutafuna mirungi yake taratibu. Debora alianza kurudi nyuma taratibu, lakini Mjeda akaongea. Wewe unatafuta nini huko? I'm sorry, nilikuja huku nikapoteza simu yangu. Ulikuja kufanya nini huku? Mimi nilitekwa na waasi, binti alisema. Akauliza simu umeipata? Mwanajeshi yule alimuuliza huku akimsogelea na binti naye akawa anarudi nyuma taratibu. Ndio, hii hapa, alisema huku akimuonyesha ile simu yake, alafu akageuka akatoa mbio na kwa uoga tu. Mwanajeshi akabaki anacheka. Binti alitembea mpaka eneo la kijiji kimoja, akaitizama ile simu na kuifungua, akatoa memory card na laini, halafu akaitupa na kuondoka. Hakupoteza muda, alifika mpaka nyumbani kwake alikopanga, akapanga nguo kwenye begi kisha akaoga na kumfuata ile alikuwa anaishi naye. Auntie, binti alisema. Ndipo auntie akamgeukia, naondoka, naenda Arusha, tutaonana. Mbona ghafla ghafla? Ndio, kuna kazi nataka kwenda kuifanya. Okay, haina shida, wasalimie. Sawa. Debora alikwenda kituo cha daladala, akapanda na kupelekwa moja kwa moja hadi jijini Arusha, ambapo ndipo alipokuwa ameajiriwa. Alipofika ndani, aliwasha laptop yake na kuweka memory card kwenye kadi reader, halafu akaangalia kama video alizorekodi zipo. Aliziona kipindi Clay anawafuata waasi kule msituni, halafu akatabasamu. Kazi yake kwisha, alisema mtoto wa kike kwa sauti ya chini na kuzikopi kwenye kipakatishi, kisha akaondoka na kwenda moja kwa moja hadi kituoni. Ndipo akamwona Enoki amesimama pale kituoni amefura kwa hasira. Habari yako, alisema binti na kumpita, akaingia moja kwa moja ndani ya kituo. Mkuu alisema baada ya kumkuta askari pale. Wanataka kufukuzwa kazi? Yaani tangu asubuhi saa hizi ndo unakuja kazini? Ulikuwa wapi? Binti hakujibu kitu zaidi, alichukua ile kadi reader na kuitupa mezani pa. Nilikuwa kazini, nimeweza kufanikiwa kumfuatilia yule kijana. Nimepata ushahidi kwamba anashirikiana na waasi. Nini? Kwani ni kazi yako? Mkuu aliuliza.
Ndio. Nafikiri ni kazi yangu, utanisamehe. Mkuu alichukua ile kadi rida akaweka kwenye kompyuta, halafu akatizama ambacho kilichomo mle kwenye kadi rida. Ziko kwenye faili gani? Binti akamwambia hebu angalia kwenye DCIM. Mkuu alifanya hivyo na kufungua akakuta mafaili mengine. Ingia hilo lililoandikwa kamera. Okay. Mkuu alifungua ile faili na kuanza kuangalia, alishuhudia kazi kazi kule ndani akaona okay. Kwanza hakuamini, alifurahi sana. Hongera Debora. Asante sana. Ni muda wa kwenda nyumbani, lakini hebu niitie vijana hapo nje tuwatume kazi. Debora alitoka na kuwaita vijana wote walio pale. Halafu yeye aliondoka na kwenda mpaka mjini akanunua simu nyingine na kuweka laini zake. Alipomaliza kuweka laini zake kwenye simu alipigia Enoki. Hello. Niambie, mbona umeninunia? Binti aliuliza. Nimekupigia simu tangu asubuhi, hupatikani, roho inaniuma. Pole sana. Nafikiri ni moja ya maisha tu, nilikuwa kazini. Natamani nikuone leo. Niko njiani tunaelekea Babati. Okay, ukirudi kesho naomba unitafute. Nilichokunyima muda mrefu sana nimekubali kukupatia. Kweli? Enoki aliuliza. Ndio. Sawa, alijibu kwa furaha na kukata simu. Baada tu ya kukata simu ndipo Clay naye aliamua kumpigia simu mtoto wa kike. Debora alikata simu kwa hasira. Clay alipiga tena, binti akakata. Kilichofuata ni message. Debora, unanipenda? Mbona unanikatia simu? Ina maana ulinipenda muda mrefu lakini hukusema. Nakuuliza mwanamke, kwa nini mnakuwaga waoga kueleza hisia zenu mpaka mnaumia hivyo? Nisamehe na kwa heri, alisema Clay. Binti alishtuka baada ya kuona ile message. Akajikuta anatamani amuokoe maana alikuwa anakwenda kukamatwa punde baada tu ya binti kutoa ushahidi. Binti aliamua kumtext kwa huruma. Tatizo wewe umenikashifu sana. Na najua kabisa kwamba nakupenda ila hutaki kuelewa. Alituma message binti. Baada ya kadhaa ujumbe ule haukujibiwa, akaamua kumpigia simu huku roho inamuuma. Alishangaa namba ya jamaa haipatikani. Amezima simu, maskini watamkamata. Alisema binti kwa akijutia maamuzi yake ya kupeleka ushahidi kule kituoni. Polisi walichachamaa kwenye gari. Walikuwa wanawahi, walijua akimkamata kijana Clay basi mission itakuwa imekamilika, yani mission complete. Clay naye alikuwa baa anamalizia kinywaji na alikuwa na Mama Ramson. Clay alimwaga, naondoka zangu na stress. Stress za nini baby? Mama Ramson alimuuliza. Nina miaka 29 sasa, sina hata mtoto. Hasa ndio upate stress. Kwani umeniambia nikuzalie nikakataa? Mama yule aliuliza. Sitaki kuzaa na mke wa mtu. Nataka msichana au mwanamke ambaye hana mume. Sitaki mtoto wangu awe na haramu mbele za watu. Nataka nikiwa nataka kumuona nimuone kwa amani. Mama yule aliguna. Kuna mwanamke ananipenda, nataka niishi naye japo nilipanga sitooa. Ila kwa sasa nimeamua nahisi. Yaani nimeamua niishi naye. Nahisi ananifaa. Aliongea na kuinuka. Matola. Mama alitaja jina alilokuwa akilifahamia, lakini Clay aliondoka mpaka barabarani huku akimwaza Debora. Nilijua tu unanipenda, ila wewe hukusema. Ila haina shida. Alisema kwa sauti ndogo, mara akagusa begani na kugeuka akatazama. Kuangalia hivi, Shadia huyo hapa. Clay akamtizama usoni, alionekana kutomwamini, lakini binti alitabasamu. Unaenda wapi? Binti aliuliza huku akitabasamu. Nyumbani. Mbona una raha, nikusindikize? Hapana, nenda mwenyewe. Nikikuhitaji nitakupigia. Alisema na kuondoka hatua moja mbili tatu, simu ya binti ikaita. Akaitizama mkuu wa kikosi. Clay hakugeuka nyuma, aliondoka moja kwa moja. Shadia alipokea simu na kuongea, "Hello mkuu. Una taarifa yuko wapi kwa sasa?" Yuko anaelekea nyumbani kwake, piteni moja kwa moja hadi kwake. Mtampata kirahisi. Sawa. Gari ya polisi iliegeshwa mahali, halafu safari ya kutembea kwa miguu ikafuata. Walikwenda wakazunguka maeneo ya nyumba ile, halafu Enoki akaenda na kugonga mlango wa jamaa huku akiwa amevaa mavazi ya kawaida tu. Bado Clay alikuwa hajafika getoni kwake. Debora naye alikuwa maeneo yale yale, lakini hakuwa kwenye kikosi. Alisimama mahali wala sio rahisi kujua ile alifikaje. Macho yalikuwa kodo akitizama mwenye roho yake anakamatiwa njia gani. Ghafla alimwona anakuja kwenye kona huku akiwa ameshika simu inawaka mwanga mkononi.
Binti akajua huo ndo mwanga ndio utafanya polisi wamuone kwa haraka. Akamvuta ukutani kwa nguvu. Wakati anamvuta, kwa sababu Clay alikuwa na mazoezi ya kutosha, alimgeuza na kutoa ukutani kwa mgongo. Alafu akambana, unajua kibaka eh? Alijua ni kibaka. Alipomtazama usoni aligundua ni binti. Clay, binti aliita kwa sauti ya kunongoneza. Unafanya nini hapa? Umenishtua hivi? Aliuliza Clay huku akimtizama. Polisi wako nje kwako, wamezunguka nyumba nzima. Wanataka kukukamata. Wanajua unashirikiana na waasi, alisema kwa hisia. Eh? Alishangaa Clay huku akitizama kule. Usiende kule, kimbia uende mbali. Utakuja kufungwa kifungo cha maisha. Binti alimwambia hivyo. Alisema huku akimtizama binti, alikuwa amemshika mabegani, wanatizamana kwa ukaribu. Mara Clay aliona mbu kwenye shavu la binti. Akamsogeza mdomo ili ampulize mbu aondoke. Deborah akafumba macho na kuacha mdomo wazi, akijua anapewa busu la Kifaransa. Uff. Clay alipuliza shavu la binti mpaka akapeperuka na kuondoka. Ndipo binti akafumbua macho na kumtizama huku akiwa anatamani angalau akae naye dakika chache ampe busu. Clay aliita kimahaba huku akimpapasa kifuani. Clay alizidi kumuita na machozi yake yakaanza kumlengalenga. Clay aliitika. Nakupenda, alisema binti peke yake kwa hisia. Sorry sana, alisema Clay huku akimwachia na kujaribu kurudi nyuma. Sorry ya nini? Binti aliuliza. Kumbe nimekuwa nikikuumiza sana moyo wako kwa muda wote ambao ulikuwa unakaa karibu yangu na kunijali. Binti aliguna na kumtizama. Nisamehe please, alisema, lakini mtoto wa kike alibaki akimshangaa tu. Umekubali kunisa? Kabla hajamaliza sentensi, mtoto wa kike alimfuata na kumkumbatia kwa nguvu huku ulimi wake akiupeleka mdomoni mwa jamaa. Maziwa alitoa kifuani mwa jamaa kwa kishindo. Binti anahema kwa nguvu na kukumbatia na ukutani, kumbana ukutani. Walipigana busu refu zaidi ya dakika 5 ili kubadilishana mate, huku mikono ya kila mmoja ikipambana kupapasa maungo ya mwenzake. Baadaye Clay alikumbuka kwamba yupo kwenye shida. Akamwachia binti na kutaka kuchomoa ulimi, lakini mtoto wa kike alikuwa amelegea. Kila jamaa alikijaribu kujinasua, yani kunasua ulimi kwa kurudi nyuma, naye Deborah alimfuata nao mdomoni. Ghafla alisikia bastola imekokiwa mbele yao. Kutazama hivi ni askari mmoja. Deborah akaachia ulimi. Askari alishangaa shangaa, akala kichwa kutoka kwa Deborah. Clay alishangaa Deborah anatoa wapi bastola na ni nani? Alisema binti. Ndipo mtaalamu akatoka mbio hajui anaelekea wapi. Maaskari walifika eneo lile alilokuwa amepigwa risasi askari mwenzao na walimkuta ameshafariki. Cha kushangaza binti alikuwa amesimama huku akitetemeka, halafu akasogelea askari. Afande, imekuwaje? Aliuliza kijana mmoja. Musa alinikamata na kuninyang'anya bastola, anataka kuniua lakini nilikwepa. Kumbe askari mwenzetu alikuwa nyuma yangu, ndo akawa amepigwa na bahati mbaya, alafu Musa akakimbia. Shit, amekimbilia wapi? Ameenda hivi. Alionyesha njia nyingine tofauti na aliyokimbilia Clay. Twendeni, alisema askari huyo na kuanza kutembea akimfuata. Clay yeye kule njiani aliweza kutembea kwa mwendo haraka haraka sana, huku akiwaza kwa nini sasa mimi naenda Singida kweli? Alijiuliza. Hapana, bora niende Arusha kwanza, alisema na kusita. Nguo nitanunua zingine bana, cha muhimu uhai, alisema na kuelekea kwa bodaboda. Nipeleke mpaka Arusha mjini na kupa 20,000, alisema. Okay, twenzetu. Bodaboda aliongea na jamaa, alipanda pikipiki. Wakati pikipiki inatembea hasa alikumbuka wait. Akamwambia wait, wait, nirudishe, alisema kwa mshtuko. Vipi tena bro? Nirudishe, nirudishe, aliongea kwa akimpiga piga mgongoni kwamba kana kwamba kuna kitu cha muhimu sana amekisahau. Bodaboda aligeuka na kurudi tena nyuma, akaambia ongeza kasi. Bodaboda aliongeza safari ikawa moto mpaka alipofika mtaani. Clay alimpa 10,000 na kuondoka kwa mguu kuelekea nyumbani kwake. Hapa alikuwa makini sana na alitoa bastola kiunoni akaikoki. Akikutana na chochote basi aweze kupambana nacho. Alipokaribia chumbani, alikaa makini. Alichokuwa anataka ni kuwatizama kwa makini kwamba je, kuna watu wamezunguka bado. Alichungulia akaona baba mwenye nyumba akiwa amesimama na vijana anawahoji hoji kwa nini wako kwenye nyumba yao usiku. Alisogea taratibu na kufungua mlango na kuzama ndani. Alichokifanya hakuwasha taa. Alisogelea begi lake Na kulivuta, alafu akaweka bastola kitandani na kuingiza mkono ndani ya begi kutafuta kitu fulani. Alikosa, akasogea kitandani na kunyanyua godoro, akatoa picha za wazi, picha za wazazi wake na ya kwake na mdogo wake kipindi wakiwa wadogo sana. Alipomaliza alichukua bastola na kutoka taratibu bila hata kufungua mlango. Bila hata kufunga mlango, kamwe hakuweza kuacha ile picha kwa sababu ndio ushahidi pekee wa kumpata mdogo wake rahisi. Alianza kukimbia, picha mkono wa kushoto na bastola mkono wa kulia. Dah, alisema kwa kikatiza chocho. Mara ghafla akavamiwa na Enoki. Sura alijua maana kuna siku amemshambulia wakati anampiga Debora pale nje kwake. Mikono juu, alisema Enoki, lakini Clay alimshikia bastola. Ili anajaribu kufyatua hivi, Enoki akapiga kwa kitako cha bunduki yake ikadondoka kule. Alafu akamvuta kwa nguvu akitoa pingu amfunge. Umetutesa sana Ifala, yaani umetutesa sana Ifala. Mimi sina kosa. Clay alijaribu kujitetea na picha zimedondoka chini. Tulia wewe, alisema Enoki na kumpiga pingu, na kumpiga mgongoni pa. Alafu akamfunga pingu. Twende, maelezo tatoa kituoni. Samahani sana, naomba uniokotee hizo picha kabla sijaenda gerezani. Twende. Picha za nini? Alisema Enoki kwa hasira na kuzipiga teke zile picha. Zikapeperuka na kugeuka, alafu akazimulika. Alipotazama hivi alihisi kitu. Kitendo kilichomfanya ainame na kuzitazama zile picha kwa ukaribu. Enoki alipozitazama zile picha alishtuka na kumtazama Clay. Halafu akamtazama picha, yani akazitazama tena zile picha. Alipokuwa ameduaa, Clay akaona ndio chance pekee ya kutoroka, akaanza kukimbia. Enoki alisimama na kumnyoshia bastola, anataka kumpiga lakini alishindwa kumpiga. Muda ule ule walifika maaskari wengine, ndipo Enoki akazificha zile picha na kuwatizama. Wakamuuliza, vipi umeshampata? Hapana, wewe hujamuona? Akaambia sijamuona. Enoki alisema uongo. Sasa kwa nini amekataa kwamba hajamuona? Na je, kwa nini alimwacha akimbie wakati uwezo wa kumpiga alikuwa nao? Debora alikuwa kitandani amejifunika na blanketi akaketi, lakini amekunja miguu na kukilaza kichwa chake kwenye magoti yake. Alikuwa anawaza kila mara, alichokuwa anakikumbuka ni ile busu alikuwa amepigwa na mtaalamu Clay siku moja kabla. Alitabasamu kwa kitafakari namna ya kufanya wake. Lakini ana mademu wengi. Yaani ukiwa naye ni pressure tu. Alisema kwa sauti ndogo kukata tamaa, lakini akatabasamu. Ila mimi nimeshampenda, hatabadilika tu. Nitampa zawadi ambayo hajawahi kupewa, alisema mtoto wa kike kwa hisia. Halafu akachukua simu na kumpiga bado. Kuipiga bado mtaalamu alikuwa hapatikani. Enoki naye alikuwa ameketi mezani, aliweka picha alizomkuta nazo Clay. Halafu akatabasamu. Haiwezekani, alisema huku akichunguza picha moja, alafu akaanza kupata mawazo mengi sana. Picha ile ilimfanya aanze kukumbuka mbali miaka 18 iliyopita akiwa na miaka 9 tu. Aliweza kuipoteza familia yake yote, kaka yake alimdanganya. Ilikuwa miaka hiyo katika siku moja Enoki akiwa mdogo alikuwa ametoka shule na kaka yake saa 7 mchana. Walifika katika njia panda moja, ndipo Clay akasimama na kumshika mdogo wake mkono akamwambia, Jerry, tusiende nyumbani kwanza. Jerry akauliza, kwa nini kaka? Baba na mama watakuwa wameshaamka sasa hivi. Clay akasema ndio, wewe pita na hiyo barabara na mimi nipite hii hapa, alafu tutakutana baadaye hapa hapa. Alisema na kukimbia mdogo wake akimwacha akiwa amesimama pale huku akiwa hajielewi. Mdogo mtu, mdogo mtu. Aliamua kutembea kuelekea asikokujua na hatimaye walipotezana kabisa. Hawakuonana tena, kila mmoja anajua alipokwenda. Mdogo mtu aliamua kutembea kuelekea asikokujua na hatimaye walipotezana kabisa. Hawakuonana tena, kila mmoja anajua alipokwenda. Aliondoka akaenda mpaka kwa mjomba wake, maana hakukuwa mbali sana. Alikaa pale kwa furaha kuanzia saa 8 mchana mpaka jioni kabisa. Baba Salim, mjomba aliita. Nini? Huyu mtoto aende nyumbani? Sielewi, ulisemaje wewe Jerry? Baba na mama alikuwa wamelala? Mjomba aliuliza. Ndio, walikuwa wamelala. Sasa mbona hawapatikani kwa nini? Sijui, labda hawajaamka, Jerry alijibu. Wakiwa wanaongeleshana pale, ghafla simu ya baba iliita, akapokea namba. Ilikuwa ni mpya. Hello. Nini? Alisema na kuinuka huku akiwa ameshadua. Wamekufa?
Halo, halo, wewe, alisema kwa mshangao. Simu ikakatwa. Akamgeukia mke wake alafu akamgeukia mtoto na kumtizama. Wewe Jerry, baba na mama uliwacha wamelala? Mtoto akajibu ndio. Wapi? Sebuleni. Baba Salim alimsogelea na kuchuchumaa. Walilalaje? Baba alilala chini anatoa damu na mama dirishani juu amejifunga kanga shingoni. Astaghfirullah. Alipata taharuki na kuinuka. Narudi mke wangu, narudi. Mtoto akayaba. Kuna nini mume wangu? Narudi, narudi, alisema na kuondoka kabisa. Udogo wa jamaa ulikuwa unamsumbua, hakuelewa kinachoendelea pale, ila alimtizama shangazi, yani mke wa mjomba. Au amekufa? Jerry aliuliza japo alikuwa mdogo. Clemence yuko wapi? Mama aliuliza. Sijui. Baada ya wiki mazishi yalimalizika, mjomba akatapeli zile mali zote, maana hazikufahamika upande wa baba, lakini akahakikisha amemsomesha mdogo mpaka form 4 shule ikamkataa. Haikuwa rahisi kufikia kidato cha 4. Alipitia vipigo na manyanyaso kutoka kwa Mama Salim, na mara kwa mara alifukuzwa nyumbani kisa jeuri, mpaka alipofanikiwa kujiunga na CCP na kuanza mafunzo ya upolisi mwaka 2012. Alimaliza na kupangwa moja kwa moja jijini Arusha kazi. Hakuwahi kufikiria ipo siku atamwona kaka yake tena. Da, alisema mtaalamu na kumpigia simu mkuu wake wa kazi. Mkuu, ni yule kijana muasi anaitwa nani? Clemence, alijibiwa hivyo. Clemence nani? Clemence Sharifu Hassan, alisema mkuu wa kazi. Da, sawa. Mbona umeguna? Hapana. Kila nikimwona mtu anaitwa hili jina huwa anashtuka sana. Maana nishapotewa na ndugu yangu alikuwa anaitwa Clemence. Oh, pole sana. Shukrani mzee wangu. Baadaye alitoka chumbani na kuchukua pikipiki yake akatembea nayo mpaka kwa Debora. Alipofika alimgongea mlango Debora, alafu akaingia kabla hajakaribishwa. Alipofika ndani alikuta Debora akiwa kitandani anawaza sana. Akamsogelea na kuketi kitandani. Vipi mke wangu? Alimuita kimahaba na kumwekea mikono begani, lakini binti hakujibu chochote. Debora, vipi, una mawazo? Alimuuliza na kupanda kitandani. Akawa anamshikashika na kumpapasa, bado binti aliganda bila kujibu. Mtaalamu Enoki alijua mtoto yuko kwenye moto, hivyo akajua ndio nafasi pekee ambayo angeitumia. Alilifungua blanketi na kukuta binti hajavaa chochote. Akahema kwa nguvu Enoki. Da, Enoki, da, Enoki, alisema Debora. Enoki hakuweza kumjibu. Mkono ulitoa katika chuchu ndogo ya binti akaibinya. Stop, usinishike, alisema mtoto wa kike huku akizuia ule mkono usimpapase maziwa yake. Unajua huu mwili ni wa mke wa mtu eh? Aliuliza. Aliguna Enoki. Una maana gani? Aliuliza huku anavua t-shirt. Hamna, elewa tu mimi ni mke wa mtu. So hautanipa mpaka tuoane? Kijana aliuliza. Hamna, wewe elewa tu huu mwili haupo kwa ajili yako. Ndio maana nimekunyima muda wote huo mpaka leo. Nilijua upo atakayekuja kwa ajili yangu. Na sasa amekuja. Naamini yeye ndo anastahili kupata tunda langu. Unajua Enoki alikosa la kuzungumza. Akainuka na kushika kiuno. Debora, aliita, lakini Debora hakuitika. So ulivyokaa uchi, utamsubiri? Hamna, binti alijibu. So umekaa uchi kwa ajili gani? Kila nikikumbuka natamani kukaa uchi. Yaani kila nikimkumbuka. Kila muda nahisi tofauti, ila tangu niwe na wewe sijawahi kujihisi hivi. Sawa, alisema Enoki na kuichukua fulana yake akaondoka kwa hasira huku akiwa anavaa. Hakutaka hata kujua huyo mwanamume ni nani. Baada ya kuondoka, binti alivuta pumzi na kufumba macho huku akibinya maziwa yake mwenyewe. Baada ya sekunde kadhaa alichukua simu yake na kujaribu kumpigia Clay, ila kwa bahati mbaya bado namba ilikuwa haipatikani. Sasa Clay yuko wapi? Na je, binti atampata tena? Je, Enoki akijua ni kaka yake ameshapendwa atafanyaje? Kikao cha viongozi waliobaki kwenye kundi la waasi kiliendelea. Walikuwa wamekodi hoteli nzuri, wakawa wanajadili namna ya kuendelea kupambana na serikali ili angalau wapate rasilimali moja bure.
Clay naye alikuwa kwenye kikao. Kwanza hakuwa na uelewa mpana kuhusiana na jeshi la polisi lililomwandama kule mjini Babati. Alichokuwa anahisi, alijua kwamba polisi walimuinda walikuwa pale pale mjini Babati. Waliongea mengi sana jinsi ya kurudi mchezoni, na pia kiongozi wao aliwaambia kwamba mzungu atahakikisha ameleta silaha nyingine mpaka arudishe pesa zao walizotumia. Baada ya kikao, Clay alitoka nje. Vipi? Mwenzao alimuuliza. Sina raha hapa, sipatikani. Kwa nini? Nikiwasha simu tunakamatwa. Oh, sajili laini mpya basi. Kweli nitafanya hivyo. Sawa, kwa heri, alisema kijana yule na kuingia kwenye gari. Clay naye alichukua ufunguo na kwenda kwenye gari yake nzuri, halafu akatembea kuelekea USA River. Alipofika USA River, alishuka na kusajili laini mpya, halafu akaondoka moja kwa moja mpaka katika nyumba moja iliyokuwa maeneo yale yale. Akachukua vocha pia. Alipoingia ndani, alitoa simu kwenye drawer na kuiwasha ili akopi majina yake. La, alisema kwa uchovu huku akijirusha sofani. Ile simu imewaka mpaka mwisho, ndipo aliposhangaa imeita. Alipotizama tu hivi ni Debora anapiga. Akashtuka. Huyu demu vipi? Yaani muda wote alikuwa anasubiri niwashe simu. Alijiuliza huku akitabasamu na kupokea. Hello. Hello Clay. Binti aliongea huku akibana pua. Halafu akakumbuka kitu na kushtuka kwanza. Huyu mwanaume, alisema kwa mshangao. Mambo vipi Debora? Safi. Samahani, kuna kitu nimegundua, alisema huku akikumbuka kuna siku alishawahi kuona kitambulisho cha Enoki. Jina la Enoki sio la kwanza pale kwenye kitambulisho kama watu wengi wanavyodhani, ila jina la mwanzo lilikuwa ni Jerry, ikifuatwa na Enoki, ambayo ndo watu wengi walioizoea. Halafu alilinganisha na jina alilokuwa aliliona kwenye kitambulisho cha kura cha mtaalamu Clay siku ya kwanza kuingia chumbani kwake. Akipekua begi. Subiri na kupigia Debora. Na kupigia na laini mpya hii, naogopa watajua nilipo. Acha nikupe majina. Sawa, binti alikubali na kukata simu yake. Clay alianza kukopi majina kwa haraka, lakini jumbe zilizokuwa zikiingia sio za nchi hii. Zilikuwa ni nyingi mno. Maana alikuwa na wanawake wengi sana, na watu walikuwa wakilalamika kwa nini amewachunia sana. Alipomaliza kukopi majina kwenye laini mpya, basi alitoa laini, halafu simu akaweka kwenye drawer na kuchukua simu nyingine tofauti na ile. Alijiunga na kuanza kuwatafuta wanawake wote huku akiwatumia meseji moja moja. Hii namba yangu mpya, huku ikifuatwa na kila jina alilokuwa akimdanganya kila mwanamke aliweza kulala naye. Alipomaliza aliamua kumpigia Debora. Vipi Debora? Hii namba yangu mpya. Wow, safi sana. Na uwatafute wale wanawake wako wote kichwani. Mimi nataka niwe peke yangu. Yaani uwafute kichwani mwako. Ah, alicheka Clay. Unanicheka? Ya, lazima nicheke, maana wewe una masharti. Unataka kuniambiaje muda ule? Kwanza uko wapi? Kwa nini unataka kujua nilipo? Na surprise ya kukupa zawadi ambayo hamna mtu ashaye kupewa. Ah, hebu niache kidogo na stress. Basi kumbe hutaki. But subiri kama dakika 20 hivi nitakupa taarifa ambayo hutoamini. Alisema mtoto wa kike, hakikisha upo WhatsApp. Okay. Binti alishuka kitandani akavaa nguo zake na kutoka nje. Akafunga mlango alafu akatembea mtaani kuelekea nyumbani kwa Enoki. Alipofika alimwona Enoki akitoka, wakatazamana kiuadui, lakini Enoki hakujali. Vipi, umekuja kufanya nini? Enoki aliuliza. Nimekuja tuongee, naona unatoka. Ya, naenda mara moja nitarudi. Okay, ukirudi utanikuta nimelala, naomba ufunguo. Enoki aliguna. Unaguna nini? Binti alimuuliza, akamsogelea na kuingiza mkono mfukoni, akatoa ufunguo. Alafu akaelekea ndani ya chumba cha Enoki. Enoki alitabasamu akijua binti bado anampenda, lakini binti alipoingia ndani alichungulia akamwona Enoki akishia gizani huko. Yeye alichofanya ni kutafuta kitambulisho chake cha taifa, alafu akakipiga picha mbele na nyuma. Baada ya hapo alitoka na kuweka ufunguo katika eneo ambalo alikuwa amezoea kila mara. Alipomaliza alikwenda katika hoteli moja na kuanza kula. Akiwa anazidi kula alimpigia Clay. Namba yako ya WhatsApp ni ipi? Au nitumie ujumbe tafadhali? Nitumie ujumbe. Okay, haina shida, natuma nao. Binti alipokata simu alisubiri dakika kadhaa ndipo alitumia ujumbe wa WhatsApp, akaufungua na kumtumia picha mbili za kitambulisho cha Enoki.
zikifuatwa na maelezo. Je, huyu mtu unaweza ukawa unamfahamu? Clay alizifungua zile picha akazitizama. Alishangaa kwa sauti na kuzipanua zaidi. Kutazama kwa makini jina lile, ni lile lile, Jerry Enoch Mwaja. Alishangaa sana mpaka dondosha mate. Yaani akishangaa. Wakati yeye anazitazama zile picha, kumbe Enoch naye alikuwa ameketi hotelini akiwa anaongea na mtu mmoja kwa sauti ndogo. Tena cha kushangaza zaidi, walikuwa wanaongea masuala ya usaliti. Samahani mkuu wangu, unaweza ukanipa taarifa kamili kuhusu yule kijana mlikuwa mmemweka pale Babati kama geresha? Taarifa gani? Anaitwa Clemens Sharif Hassani. Anatokea Dodoma. Dodoma? Ndio. Vipi, mbona umeshtuka? Hapana, nahitaji kuonana naye. Hapana. Tuachane na hizo habari. Kwa nini sasa mkuu? Ni mwaka sasa nafanya kazi na nyie. Nalisaliti jeshi la polisi. Natoa siri zao kwenu. Halafu mnakataa kunipa taarifa za wale tunafanya nao kazi. Utazipata, lakini ninaomba unisaidie kitu kimoja. Kuna taarifa imeweza kuingia kituo cha polisi inayohusiana na kijana yule. Tafadhali usipoteze ushahidi. Tafadhali upoteze ushahidi wa video. Haina shida mkuu. Haya, naondoka, tutazidi kuwasiliana. Sawa. Mtu yule aliondoka, kumbe Enoki ni msaliti wa jeshi la polisi na ndiye anatoa siri hadi wanauawa kiasi kile. Ilipofika asubuhi bado Clay aliishi kwa kujificha ficha, na alipoamka alisimama katika dirisha akawa anachungulia nje. Alipokuwa anachungulia alimwona Debora akiwa anapita amevaa koti lake la baridi na anatembea tembea njiani kama mtu alipunguza mawazo hivi. Hey, yule, alisema na kurudi nyuma akachukua simu na kumpigia. Halafu akaanza kuongea. Wewe, nimekuona. Wapi? Umevaa koti jeusi na suruali nyeusi, nimekuona, alisema jamaa kwa furaha. Kifupi hisia zimeshanijengani. Binti aliguna na kusita, akaanza kutazama kushoto na kulia. Akamuuliza, uko wapi? Niko nyumba nyeupe ya hapa yenye mabati mekundu juu, alisema Clay. Debora alianza kutazama juu akaiona ile nyumba. Binti aliguna. Njoo kunikuone vizuri, Clay alisema. Sikuwa ni mimi nitaaminije? Kwanza nakuogopa usije ukanipiga risasi bure. Ah, njoo. Angalia dirishani hapa, napunga mkono. Wow, nimekuona. Debora aliongea na kuanza kuelekea kwenye ile nyumba. Clay alimfungulia mlango binti akazama ndani ya nyumba na kuketi sebuleni. Clay alibaki akimtizama wote akatabasamu. Binti akaanza kutetemeka. Akajua kinachofuata ni kingine sasa. Arusha unatafuta nini asubuhi asubuhi? Hamna, nilikuja jana. Huku ndo nyumbani, kule nilikuwa naishi na shangazi tu. Duh. Ndio, kumbe upo hapa. Ningejua nikakutembelea kila siku. Mbona unatetemeka? Mtaalamu aliuliza. Baridi. Okay. Clay aliondoka na kumfuata akaketi kando yake alafu akamvuta na kumpa joto. Usiwe na baridi wakati niko hapa, alisema mtaalamu. Ndipo binti akainuka akainua uso wake na kumtazama jamaa. Alikuwa handsome boy sana. Wewe peke yako ndo mwanaume ninayethubutu kuwa karibu naye nikimtizama bila uoga, alisema binti. Why? Nimekuzoea haraka alafu mimi nakutaka sana. Unanitakaje? Nakutaka niwe mke wako. Utaniweza? Nakuogopa. Una wanawake wengi na mimi najua utawacha kwa ajili yangu, maana mimi nina zawadi ya bikra kwa ajili yako. Nataka unitoe wewe. Aha, masihara. Bikra ya askari na mazoezi yote mnaopiga. Niache sasa. Mbona unanishikashika? Nafanya na loa bana, alisema binti huku akitizamana kwa ukaribu. Saa ngapi wasianze kupigana mate? Halafu tulivyo tudogodogo jamaa akatubeba na akambeba na kumpeleka ndani. Akamtupa kitandani na kumvamia. Dakika chache tu analia mtoto wa watu kwa jambo lilomtokea. Ila amemaliza tu kufanya mambo hivi, walioga vizuri halafu akaketi sebuleni. Simu ya Clay ikaita. Alipomtizama hivi, Lea ndo anapiga. Akaivungia tu. Pokea simu, Debora alisema kwa hasira. Ah, achana nayo, ni msumbufu sana. Acha basi bana, pokea simu, binti alisema na kunyosha mkono akachukua ile simu anataka kuipokea.
Achana nayo Debora, mbona, alisema kwa hasira huku akijaribu kumzuia. Debora alishindwa kufanya chochote. Aliachia simu na kumpa mwanaume huyo, halafu akaanza kulia. Da, we mwanaume wewe. I'm sorry Debora. Kumbe mapenzi yanauma hivi, alisema mtoto wa kiume. Alisema mtoto wa kike huku akijifuta machozi. Ah, yaani wewe bwana. Una miaka mingapi? Clay aliuliza huku akimshangaa binti na mambo ya kitoto. Binti aliinuka bila kumjibu, akamtizama na kugeuka akaelekea mlangoni anataka kuondoka. Clay hakukubali, aliinuka na kwenda kumkumbatia kwa nyuma. Unaenda wapi sasa? Aliuliza huku akimlazia shingo begani na kumfumba macho. Naumia, acha niende nyumbani, naenda kupumzika. Basi, nitawacha kwa ajili yako, alisema. Ndipo binti akamgeukia na kumtizama. Unaweza Clay? Siwezi shindwa, nafikiri unafaa kuwa mke wangu, alisema huku akimtizama. Ndipo binti akamkumbatia jamaa, akambeba na kuketi naye kwenye sofa akiwa amempakata. Nataka ufute namba zao ndo niamini unanipenda, alisema mtoto wa kike. Clay alimtizama sana huku akiwaza, lakini mwisho wa siku alikubali kufuta. Alichukua simu na kuhakikisha anafuta namba zote. Hapo sawa, binti alisema kwa furaha. Umeridhika eh? Ndio, lakini niambie kwanza, kwa nini unafanya hii kazi ya uasi? Huoni kwamba unakosa amani? Sorry, mimi sio muasi. Wewe ni nani? Mimi ni kijana nilisoma, nikatumia miaka 18 shule, nikatumia pesa za walezi wangu. Mimi ni yatima tangu utotoni. Mimi ni mtu ambaye sina furaha. Mimi ni Mtanzania ambaye baada ya kumaliza chuo nimebaki nyumbani ndani ya miaka 6 bila kuwa na ajira. Hivyo nimejitafutia namna ya kupata ajira binafsi, ndio nikatumbukia humo. Clay, usiongee kwanza. Mimi nina majukumu. Ni mtu mwenye miaka 29. Natakiwa niwe na familia siku za karibuni. Na namshukuru Mungu, mke nimeshampata. Lakini bila pesa sitaweza kumtunza akawa mzuri zaidi. Mbaya zaidi, natakiwa nirudishe mali nilizoporwa na ndugu wa wazazi wangu ili niweze kuzitumia. Halafu pili, niko hapa natafuta mdogo wangu niweze kumwomba msamaha baada ya kumtelekeza kwa miaka 18. Sikujua anapitia mangapi huko alikokulia. Da, pole sana. Asante. Mdogo wako umeshampata na 100% kwamba ni mdogo wako. Maana umesema wote mmetokea Dodoma. Haina shida, namjua vizuri, Debora alisema na kushuka kwenye mapaja ya mtaalamu akatembea tembea. Naondoka, nina kazi naenda kufanya. Okay, wewe ni askari? Clay aliuliza huku akimtizama kwa makini usoni. Binti akaonyesha mshtuko kidogo. Kwa nini unauliza hivyo? Nimekujua umekaa kipelelezi na nilikuwa naona ujuzi wa kutumia bastola. Ninajua wewe sio mtu wa kawaida. Sorry, mimi ni askari. Nilituma kukupeleleza lakini nikajikuta nimekupenda. Clay alicheka na kutikisa kichwa. Haya, kwa heri. Baada ya siku 5, bado vita iliendelea. Mapolisi walikuwa wanamsaka kijana Clemens kwa njia yote, lakini kumbe aliishi pale pale mjini. Enoki, tumegundua kwamba mtuhumiwa yupo hapa mjini Arusha. Cha muhimu hakikisha amekamatwa. Sitaweza kufanya kazi hii mkuu, naomba unipe kazi nyingine, alijibu na kupiga saluti. Kwa nini usifanye? Wewe ni askari, inabidi utii maagizo. Hapana mkuu, kwa hili sitoweza. Naomba unipangie kazi nyingine tafadhali. Alikataa kata kata, maana yeye alijua kabisa yule ni kaka yake. Halafu damu ni nzito kuliko maji. Kama unataka kazi nenda, kama hutaki basi acha kazi. Debora naye aliitwa. Debora, nafikiri unafahamu kuhusiana na uwepo wa yule mwasi hapa jijini. Nasikia afande. Akamatwe. Sawa mkuu, alisema binti na kutoka nje, halafu akatizama kushoto kulia na kutoa simu mfukoni. Anajaribu kumpigia mwamba bado hapatikani. Yuko wapi huyu jamani? Alijiuliza huku roho inamuuma sana. Safari ilianza, lakini binti alipofika mbele kidogo aliwatoroka na kwenda moja kwa moja mpaka kwa jamaa. Akamkosa na kuondoka moja kwa moja kuelekea mtaani. Binti alitembea tembea ndipo alimkuta jamaa amesimama mahali anasajili laini. Alimgusa kwa nyuma, jamaa alishtuka na kugeuka. Wewe nini unafanya nini hapa? Nimeona nibadili laini, wananisumbua sana.
Nataka niwe na wewe tu, au? Sawa. Lakini ondoka hapa, watakuua, alisema mtoto wa kike ghafla. Jamaa akamshika mkono na kukimbia naye baada ya kuona polisi. Niachie, niachie, kimbia mwenyewe, alisema mtoto wa kike. Hapana, tunaondoka wote. Siwezi kwenda peke yangu. No, please, alisema kwa hisia. Jamaa akamvuta kwa nguvu na kumpiga busu la mdomoni na kumtizama. Kama unanipenda tusepe Dodoma, alisema Clay, halafu akamwachia na kuanza kukimbia peke yake. Debora alipomwona akikimbia peke yake, roho ikamuuma, akaanza kulia na kuanza kumfuata kwa nyuma. Walipofika mbele kidogo, mara Enoki akatokea mbele yao na kusimama, akaonyesha bastola. Halafu akamuuliza Debora, vipi shemeji au kakako huyo Enoki? Debora alisema. Jerry, Clemens aliita, lakini Enoki hakujibu chochote. Aliweka mkono mfukoni na kutoa business card akampatia. Haya, kimbia, utanitafuta, alisema kwa kimtizama. Badala Clay aondoke peke yake, bado alimng'ang'ania Debora. Wakakimbia wote na kuishia chochoroni. Baada ya sekunde kadhaa, polisi walifika eneo lile alilokuwa amesimama Enoki. Umemwona? Askari mmoja aliuliza. Akaambia amepita hivi. Alionyesha njia nyingine tofauti na ile walokimbia, alafu askari wote wakaifuata. Hakufika mbali, Enoki naye akawatoroka na kwenda kule Clay na Debora alipokimbilia. Aliona akiwa amesimama mahali wanabusiana na kutizamana kwa uoga. Akawatizama kwa muda wa sekunde kadhaa na kuamua kukoki bastola na kuhakikisha amewaweka mmoja wao kwenye target. Alipomaliza alivuta trigger taratibu na kufyatua mara mbili, papa. Zikatua katika mgongo wa binti, akadondoka chini. Awi, alipiga kelele za maumivu mtoto wa kike. Clay alibaki ameduaa, anamtazama kwa uoga Debora. Debora, alimuita akihisi anaota. Debora alizidi kuita na kutizama risasi ilipotokea. Akamwona Enoki kwa nyuma akiondoka, lakini hakumjua. Clay alijaribu kumtikisa binti lakini hakuweza kuinuka. Kila alipojaribu kumgusa mwili wa binti ulizidi kuwa baridi, akajua tayari ameshakufa. Clay aliinuka na kutembea akiwa analia kwa maumivu makali. Hakuwa na la kufanya. Baada ya muda polisi walirudi wakadai hawajampata. Mbaya zaidi, Clay alifunguliwa kesi ya kushambulia askari Debora kwa risasi mbili. Siku mbili baadaye Clay alirudi Dodoma na kuanzisha maisha mapya kabisa. Wanaanza kuwasiliana na mdogo wake Jerry ambaye anajiita Enoki na kupanga maisha ya kuonana tena. Nini kitaendelea? Basi mpenzi msikilizaji, nikusihi tu usikose katika sehemu ya 5 ya simulizi hii. Yaani ndio kwanza mambo yanaanza. Je, maisha ya Clay na mdogo wake?